Mkoa wa Dodoma kama ilivyo mikoa mingine tumepokea rasmi chanjo za ugonjwa wa COVID uviko 19. Mkoa tumepokea chanjo 50,000 na zoezi la uzinduzi litafanyika rasmi kesho siku ya Jumanne tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2021. Uzinduzi utafanyikia hospitali yetu ya mkoa. Lipo eneo maalum ambalo limetengwa kwa ajili ya shughuli ya uzinduzi wa utoaji wa chanjo, na makundi ambayo yatapewa kipaumbele kwanza itakuwa ni sekta ya afya. Watoa huduma wetu wote watapewa kipaumbele cha kwanza kwenye kupokea chanjo hizo. Lakini pili itakuwa ni kwa watu ambao wana magonjwa sugu, na magonjwa sugu yameainishwa ikiwemo sukari, magonjwa ya moyo na magonjwa mengine. Lakini tatu ni wale watu wazima ambao umri wao ni zaidi ya miaka 50 kwenda juu. Na tunawakaribisha watu wote wa makundi haya waweze kuitikia jambo hili ambalo tunaamini kwamba lina faida kubwa sana kwa wananchi wetu wa mkoa wa Dodoma, ambao wengine wakati chanjo inazinduliwa Dar es Salaam wakiwa hawajajua kwamba inakuja kwenye mikoa walishaondoka kwa ajili ya kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya kupatiwa chanjo. Na kama ambavyo huko nyuma pia wengine tulienda kuchanja nje ya nchi. Na bahati nzuri siku ile ya uzinduzi Mheshimiwa Rais alizungumza vizuri kwamba tunao Watanzania wengi ambao pia walilazimika kuingia gharama kwenda Nairobi, kwenda South Africa, kwenda Dubai. Kwa tunawakaribisha wananchi wetu wote wa mkoa wa Dodoma ambao kwenye makundi hayo wametajwa. Lakini sisi kwenye mkoa tumeweka utaratibu. Chanjo zetu pia zimepelekwa kwenye wilaya 7 za mkoa wa Dodoma, na makao makuu ya mkoa tumeainisha vituo ambavyo chanjo zitatolewa, na wilaya zetu pia wameainisha vituo ambavyo chanjo zitatolewa, na vituo vyote vimeainishwa kwenye maeneo yetu ya hospitali au vituo vyetu vya afya, na wananchi watapata utaratibu wa kwenda kupewa chanjo hizo. Lakini utaratibu tulionao sasa ni wananchi kuweza kujisajili ili waweze kupatiwa chanjo hizo. Japokuwa sisi kama mkoa pia tunaangalia mazingira halisi ya wananchi wetu, pale ambapo itatokea mwananchi amefika kwenye eneo la chanjo lakini hajajisajili, lakini anakidhi sifa za kuweza kupewa chanjo, idara ya afya watatushauri namna nzuri ya kuweza kulifanikisha. Lakini lengo letu ni kwamba wananchi wote wa mkoa wa Dodoma ambao wanakidhi sifa za kupokea chanjo, tunawaomba waende kwenye utaratibu wa kujiandikisha. Na ofisi ya mganga mkuu wa mkoa, nadhani baada ya taarifa yangu hapa watatoa utaratibu kwamba zoezi la kujiandikisha likoje kama taarifa ya mganga mkuu wa mkoa ambayo itakuwa ni taarifa yake rasmi. Niwaombe wananchi wetu wote, wazazi, watoa huduma wetu wa sekta ya afya ambao tunawategemea sana, lakini na watu wote wenye magonjwa sugu, ili waweze kulipa kipaumbele tunapoanza zoezi hili kesho. Ni chanjo ni 50,000, lakini tumefanya mgawanyo kwenda kwenye mawilaya na sehemu ya chanjo nyingi pia tumebakiza eneo la makao makuu kwa sababu ya idadi ya watu, na hapa pia ni senta ambayo tuna watu wa makundi mengi wako makao makuu ya nchi, jiji la Dodoma. Niendelee kutoa wito kwa wananchi kuchukua tahadhari kwa kuhakikisha kwamba wanavaa barakoa, wanajiepusha kwenye misongamano ya watu wengi, lakini maeneo yote ambayo ni ya kutolea huduma kama masoko yaweze kuwa na maji tiririka, na pale ambapo wananchi wanaweza kuwa na sanitizer waweze kuzitumia, na hata wanapotoka kwenye shughuli mbalimbali za kijamii kurudi kwenye majumba yao na shughuli zingine za kifamilia, waweze kuhakikisha kwamba wamenawa mikono na kuepuka mazingira ambayo yanaweza kaathiri afya zao kwenye ugonjwa huu wa upepo. Kwa pamoja na tahadhari zote, ni lazima tuchukue tahadhari kubwa, kwa sababu pia is about ni the breath, ni hewa ambayo pia unayovuta. Kwa hiyo tuweze kuwa na tahadhari hiyo yote na kuendelea kuomba viongozi wetu wa dini kuendelea kuweka nchi yetu na mkoa wetu kwenye maombi, kuhakikisha kwamba tunapoongeza nguvu nyingine ya kitaalamu, ya kitabibu, ya kisayansi kwenye kwenda na chanjo, lakini pia na viongozi wetu katika mlango wao pia wa kiimani waendelee kuombea mkoa wetu na wananchi wetu waweze kuwa salama kwenye jambo hili. Na kesho tunafanya uzinduzi wa chanjo saa 3 hospitali ya mkoa. Uzinduzi wa chanjo utafanyika kesho tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2021 hospitali yetu ya mkoa saa 3 kamili tunafanya zoezi la uzinduzi wa chanjo, na wananchi wa makundi yote wanakaribishwa kwenye uzinduzi huo. Asanteni sana.